To shake Peter and John.
Kitu kikubwa walichokielewa, watu hawa hawakuwa na elimu, ila walikuwa pamoja na Yesu.
If there is one big thing they understood that these people but they were together.
Kwa hiyo siri yao ilikuwa ni kuwa pamoja na Yesu. Biblia inasema popote walipokwenda walisema watu hawa waliopindua ulimwengu wamefika hata huku.
The Bible says, where they went, they say that these people that
Kwa nini waliweza kupindua ulimwengu wao?
how comes they overturned the world?
Ni kwa sababu walikuwa pamoja na Yesu.
Because they were with Jesus.
Ukishakuwa pamoja na Yesu, lazima ulimwengu utapinduliwa.
If you're already with Jesus, you must the world shall be overturned.
Popote utakapokwenda, utaiwakilisha mamlaka ya mbinguni.
Everywhere you shall go, represent the authority of
Shetani hatakuwa tishio kwako, mapepo yatakuwa tishio kwako, wachawi hawatakuwa tishio kwako.
Satan shall not be a scare to you. Demons shall not scare you out. They shall not be a scare to you.
Ni kwa sababu umekuwa pamoja na Yesu.
Because you live with Jesus.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Ukiona watu wanahama mtaa kwa sababu ya wachawi,
If you see people migrating and moving outside some streets because of witches, they have not understood Jesus of Nazareth.
hawajamwelewa Yesu wa Nazareti. Hawajawahi kukaa na Yesu wa Nazareti.
They have never stayed with Jesus.
Waliokaa na Yesu wa Nazareti walikuwa na ujasiri kama simba.
They that have stayed with Jesus of Nazareth, they are courageous as lions.
Hakuna kilichowarudisha nyuma.
There is nothing that pulls them back.
Walipopigwa ni kama walichochewa, walipofungwa ni kama walichochewa.
When they were beaten, it's like they were stimulated. When they were jailed, they were stimulated
Yaani yale mateso ndio yalikuwa ni nguvu kwao ya kuendelea mbele.
because tests were their power to press ahead.
Kwa nini?
Why?
Ni kwa sababu walikuwa pamoja na Yesu.
Because they were together with Jesus.
Yesu anataka wewe uwe pamoja naye kabla ya kufikiria kufanya huduma.
He wants you to be together with him. Before you think to do ministry,
Tenga muda pamoja na Kristo.
be time together with Christ.
Unajua leo hii watu wanahubiri social gospel,
You know, today people are preaching interactive gospel.
injili ya kijamii,
Yeah.
social gospel. Hii injili ya kijamii
This social gospel,
haihusu mambo ya rohoni,
it does not think about holiness.
inahusu material things,
It only deals with material.
na hizo ndizo ambazo zinawavuta watu zaidi.
And these are the things that are attractive.
Sisi hatutafuti material things, hayo huwa yanakuja.
We are not looking for material things. Those ones come.
Tunachotaka kwanza ni kuwa pamoja na Yesu.
But we want first is to be with Jesus.
Tukishakuwa pamoja na Yesu, hatua ya pili atatutuma.
We are with Jesus. When sending us, he will send us.
Akishakutuma lazima akupe mamlaka.
After sending us, he shall give us power.
Dini huwa haimtumi mtu, lakini Yesu anatuma watu. Aliowatuma hawakurudi nyuma, walikwenda mbele kwa sababu walitumwa na yeye.
Jesus does not send people, Jesus sends people. Because they were sent by him.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uhusiano wa kwanza wewe kama mchungaji ni uhusiano wako
Praise the Lord Jesus. Therefore, the first relationship as a pastor is your relationship with God.
na Mungu. Huduma tuiweke kando kwanza.
Ministry, let's put it aside first.
Hilo ndio jambo la muhimu sana.
That is the first, the important thing.
Usipolielewa hilo utashindwa, hautaweza kwenda.
If you don't understand that, you will fail. You will not manage to go.
Lakini jambo la pili, muda wako binafsi unaotumia mbele zake
But the second thing, your personal time you use before him
kwa maombi na kumwabudu,
in prayers and worship,
hilo linahusu uhusiano wako na yeye.
that one touches your relationship with him.
Tumia muda na Yesu.
Use time with Jesus.
Wengi wanatumia muda mwingi kwenye mambo mbalimbali,
Many uses most of their times on different things, but they don't have time with Christ.
lakini hawana muda na Kristo. Tumia muda na Yesu.
Use your time with Jesus.
Unajua, mambo tunayokabiliana nayo yako nje ya ufahamu wetu.
The things that we are dealing with, they are outside our understanding.
Tunahitaji nguvu ya Kristo
We need the power of Christ
ili kuleta uvumbuzi katika hayo.
so that he can bring the uncovering of the mystery.
Tumia muda pamoja na Kristo kwenye maombi na kumwabudu yeye.
Use your time together with Christ in prayers and worshiping him.
Kaa ofisini, wanasema waambie waongeze nyimbo mbili.
You realize that they are seated in their offices. They are saying, tell them to have some more two songs.
Yeye anakuja wakishamaliza.
He only comes when they are done.
Mimi sikuumbwa kuwa mhubiri, nimeumbwa kuwa mwabudu Mungu.
I wasn't created to be a pastor. I was created to be a worshiper.
Mimi ni worshiper, sikuumbwa kuwa mchungaji.
I'm a worshiper. I wasn't created to be a pastor.
Kwa jambo langu la kwanza ni kumwabudu Mungu.
So my first thing is to worship God.
Basi hilo ndio jambo langu la kwanza.
That's my first thing.
Kwa hiyo tumia muda katika maombi na kumwabudu Mungu.
Therefore, use time in prayers and worshiping God.
Hata pale Mungu alipowatoa Waisraeli Misri,
Even when God took Israelites from
aliwaeleza kuwa Musa alimwambia walete kwenye mlima huu waje kuniabudu.
Moses said, "Bring them to this mountain that they may come to worship."
Kwa hiyo wito wao wa kwanza ilikuwa ni ibada.
Therefore, their first call and assignment was worship.
Wito wako wa kwanza wewe ni ibada,
Your first assignment is worship.
sio huduma.
It's not ministry.